Yeah, time ya kufly mpaka nje ya mipaka ya 255, nje ya mipaka ya Tanzania, na sisi hapa tunaitwa BODA 2 BODA, ndio maana tunavuka boda hii tunaenda ile, tunaondoka hapa na vitu vingine kama hivyo. Track ambayo imetufungulia leo ni ya my brother kabisa Wizkid, Wizkid Dayo, ambapo nakumbuka hii album nilikuwa nimeanza kuizungumzia ni kama miezi miwili kama sio mwezi mmoja umepita, kwamba jamaa mwaka huu hautapita hivi hivi, lazima atuachie bonge moja ya album ambalo alikuwa ametupromise. Sasa tunaanza kuona kabisa kwamba jamaa yuko serious na huu mchongo. Unajua ni kwa nini? Ni vile tu kwa sababu ngoma moja moja inaanza kutoka, ndo kama hii ambayo inaitwa Piece of My Heart, na hii piece ni ile ya kipande, yani kipande cha moyo wake, umensoma. Imekuwa ina trend kwa sasa kwa sababu ndio imekuwa ni track ambayo ni moja ambayo ipo kwenye hiyo album ambayo inaitwa Morayo. Na Morayo kama ambavyo nilikwambia kwamba ni jina la marehemu mamake Wizkid. So ameipa album jina la mama kwa sababu anataka kumuenzi na kumpa heshima mama Wizkid kwa namna hiyo. Hii track, kitu kingine ambacho kimefanya trend ni kuhusiana na list ya waandishi ambao Billboard wamejaribu kutuwekea kwamba oya, washikaji zetu, ngoma washikaji zetu kwenye uandishi ni serious sana. Wameandika watu 18. Umesoma, watu 18 na hizo verse zao zimetosha kwenye track yenye dakika 4 na sekunde 19 tu. Kama ambavyo umesikiza track, I'm sure utakuwa umeenjoy kwa sababu ni moja ya track kali, na video yake siku ya leo itatoka, lakini baadaye baadaye kidogo, kwa maana ya jioni, according to YouTube wameweka premiere pale. So hawa washikaji 18 wamehusika kwenye uandishi. Hatutaki kujua kwamba ni mmoja alikuwa anaweka neno moja moja au kulikuwa kuna ushauri ushauri na vitu vingine kama hivyo, lakini kwenye maokoto pale kuna watu 18 watakuwa wanahusika kwenye kuchukua maokoto kwenye track hiyo ambayo inaitwa Piece of My Heart. Umesoma, eh? So unapoenda kusikilizia album itoke hiyo Novemba 22, basi endelea kubang bang na hilo track. Lakini kwa sasa nikasema sio mbaya, kibongo bongo pia haya mambo huwa yanatokea. Simu zikaita kwa mshikaji ambaye alikuwa anaunda kundi la watu fresh, namzungumzia Mr Kesho, naye atuambie moja ya track yake ambayo waliandika watu wengi sana, sio lazima wawe 18 kama Wizkid, naye tu kwa idadi hiyo anaona kabisa ni watu wengi, ndio maana track imekuwa kali. Anatusanua pia, hivi kuna faida yote kuwaweka watu wengi sana kwenye uandishi au ni bora tu ukasimama mwenyewe ukaandika mtu mmoja track likakamilika likatoka? Mr Kesho.
Track ambayo ilitumia waandishi wengi, ngoma yangu inaitwa Nangoja, nyimbo yangu ya kwanza kabisa kuitambulisha, ilitoka mwaka 2017, ambayo tulikuwa watu karibia 8, na wengine actually hawakuwa waandishi, ila walikuwa ni watu wana sikio la mziki, kwa wana room ya kushauri na kutoa neno na kuweka neno.
Oh.
Katika upande wetu sisi wa music au sanaa tunamhesabu naye yule kashiriki kwenye art. Kwa hata kwa sheria za kimataifa anastahili aandikwe, lakini sasa kwa huku kwetu watu waandikage hao watu. Of course kuna faida ya kutumia waandishi wengi, kwa sababu ukiwa na watu wengi ambao wanauelewa wa muziki ni rahisi kupata kitu kipana ambacho kitagusa watu wengi zaidi. Ya, kwa sababu wale wanakuwa kila mtu ana kitu chake anapenda kiwasilishwe kwa jamii. Kwa anakuta yeye ana kero hii au mapenzi anataka yazungumziwe kwa namna hii, afu umeongelea hivi, anapindua kidogo, unapata sura mpya ambayo hata wewe mwenyewe hujawaza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kuna faida.
Haya, asante kupita kwenye BODA 2 BODA.
Shukrani pia Gito Bwaxx.
Imezuka. So leo ni weekend washikaji zangu. Ngoja tu stop hapa afu story nyingine na DJ Jeda pia zichukue nafasi na kila kitu kae sawa. Endelea kusikiza Extra Flavor. Comment yako yote usisahau, social networks zetu masaa 24 siku 7 za wiki ziko open kukusikiliza wewe unataka kusema nini. Nenda pale, sema chochote kuhusiana na show, sema chochote kuhusiana ambacho tutakikuta huko. Afu tunaondoka. Myself natumia GITO Gito Bwaxx. Niguse pale afu tuondoke. Leo ni weekend. Ngoja tu pull up.